Yaani mechi hizi zilizobakia zote zikutangaza ubingwa. Haki ya Mungu mimi nasikilizeni kwa Iringa. Yanga bingwa jamani, nina mapointi mwa, nina mapointi mwa yeye na mapointi ya kupepea yule. Sio ana pointi ngapi? Mwenye magoli mengi kule yani sana sana ana goli 6. Wakati Mayele ana goli 10 na ng'ombe jamani. Wao ni sisi sio level yao jamani. Wote kupiga kelele Yanga bingwa jamani. Wote kutapatapa wao kaza kumsaidia muuza juisi kutengeneza juisi. Yasa ndio jamani, kituo cha Simbilisi kimetofuta wapi baba we kwa Mkapa?
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Wenye nchi yetu, wenye shughuli nchi yetu.
Mambo vipi?
Bwana safi kabisa.
Unaitwa nani?
Mashaka Kapingo, rais wa hehe wote Tanzania, shabiki wa Young Africans, nyuso za tabasamu. Sisi wenyeji tunakuja kumkaribisha huyu. Sasa tunataka tuamue wenyewe. Maana sisi wenyeji wao wageni, sasa wachagua wenyewe. Tuwapige makofi hivi, tuwapige makofi hivi. Lakini mimi najua mpaka dakika 90 kwa nimemlamba hata kofi moja. Kwa sababu ndani ya misimu minne kachemka kuchukua pointi 3 kutoka kwangu. Sasa acha leo nimuonyeshe kwamba wanaume mta unapochukua kombe lazima uchukue na pointi zako na mtani. Lakini yule kachemka kwangu mimi ndani ya misimu minne anabaki kutapatapa tu. Mwisho wa siku leo moja Simba ya mvimbia Yanga atadondosha pointi 3. Akija hapa waga na mlamba. Tena waga simlambi goli nyingi. Goli moja tu kwa sababu yule mahabuba wangu mpenzi wangu siwezi kumlamba kofi nyingi. Kwa hiyo waga na mlamba ile kofi. No baba. Kwa siku leo mimi nimekwambia kwa safu ile ya Simba ya ushambuliaji wanamtegemea Morrison na kadi nyekundu leo. Yule beki wao yule maeneo ya sasa kama mvuta bangi au ana kadi nyekundu leo. Yaani mimi na wasiwasi mechi itakayofuata ya wale Simba na kwenda kucheza huko sina Pamba sina nani. Haki ya Mungu mimi naona kuna wachezaji kama watatu wanaweza kukosekana kwenye mechi hiyo. Maana unavyokuja kweli kumkaba mtu kama Mayele, yaani yule kama Kambale ukimkamata na teleza chuma. Yaani mimi nimekwambia leo Manula yule nitakapomgaragaza. Na nampa onyo Manula akijaribu kudaka mipira ya Fiston Mayele, Maini, Bandama, Figo na mvunja leo siku ya leo. Sisi wanaume tupo kama ligado na mgaragaza huyu pointi 3 naziona kwa mtu akunizuia mimi pale mimi sioni. Beki Onyango, beki yule Pascal akabaki ndavu, beki yule nani mwenye vinywa vinywa kama mvuta bangi ananizuiaje mimi na watoto wadogo wadogo mimi akina Nkane mimi akina Uchichi kwa ushindi mimi na watoto akina Faridi mimi nimekwambia huyu Simbilisi siku namuonea huruma. Yaani mimi na wasiwasi hata mashabiki waliokuja hawa, yaani kupita kesho ile ile lazima ijae. Na tumeona kuta hata ukiangalia mashabiki kwa wengi ni Yanga, lakini wao wameshakata tamaa, wanajua kabisa leo namdondoshea mpira kifuni kumbe lazima adondoshe pointi 3 kutoka kwangu. Wako wapi? Yaani naona vijana
Leo Simba amesema kwa watawafunga nyie goli 2. Nyie ile kama mashabiki wa Yanga goli 2 leo hamtoki. Wao pia ni mabingwa wa kimataifa.
Mfungaji nani kwanza? Mimi pale mfungaji mimi simuoni. Wakimtegemea yule Sako, kadi nyekundu inamuhusu. Kwa sababu unapokuja Sako mimi najua atakuja kama nguruwe yule. Sasa akitoka akija kama nguruwe analima kadi nyekundu. Na tumeambia kabisa TFF, tunaomba refa leo afuate sheria 17, tena ikiwezekana zifike 50 kabisa. Kwa akifikisha zile asilimia 50, mimi na uhakika kabisa kwa jinsi tulivyojiandaa kwa kikosi bora. Hivyo angalia, unaweza kunilinganisha na mtu ambaye anagombea pale chini, anagombea na Mbeya City, Azamu na Mungu huko chini nafasi ya pili. Mimi tangia nina siku 400 napigwa na upepo pale juu na mvua na jua, yani muda wote naona naomba waje nitoe, lakini hawa kumbi kumbi naona maisha kati hapa. Wakija kati hapa ndio kunyanyuka juu huko napigwa na upepo naondoka chini huko huko. Kwa mpaka msimu huu unaisha. Yanga jamani wa kunitoa pale mimi simuone. Yani hawa kumbi kumbi wote endelee kukaa huko chini, hata mimi yani sasa hivi ni uamuzi wangu. Huko ni kwa juu nichukua matofali ndio kwa dondoshea huko chini huko. Au mimi nimekwambia wako na mimi nasema hawa Simbilisi kama wataongoza ligi hii watakaja kunitoa mimi pale juu, yani ongoza ligi hii hata kwa sekunde mbili bwana, mimi nafunga safari naenda kuokota upendo na Iringa. Mimi nimesema pale juu kumtoa Simoni natangaza ubingwa.
Unasema unafanyaje?
Hawa Simbilisi waje mtoe mimi pale juu, nikamata nafasi ya pili kama anavyokamata yeye. Haki ya Mungu mimi asubuhi naenda Mbezi nachukua gari la upendo na Iringa mimi. Yaani mechi hizi zilizobakia zote zikutangaza ubingwa. Haki ya Mungu mimi nasikilizeni kwa Iringa. Yanga bingwa jamani, nina mapointi mwa, nina mapointi mwa yeye na mapointi ya kupepea yule. Sio ana pointi ngapi? Mwenye magoli mengi kule yani sana sana ana goli 6. Wakati Mayele ana goli 10 na ng'ombe jamani. Wao ni sisi sio level yao jamani, wote kupiga kelele Yanga bingwa jamani. Wache kutapatapa wao kaza kumsaidia muuza juisi kutengeneza juisi. Yasa ndio jamani, kituo cha Simbilisi kimetofuta wapi baba we kwa Mkapa? Kushiria mbali.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.